Mheshimiwa Ismail Jussa ambaye kwa sasa ameshapanda katika kiriri.
ACT Wazalendo!
Sasa ambayo amewaandalia wananchi wa wilaya ya Wete.
Hapana, sijaridhika kabisa. Umma huu na heshima ya pahala hapa na Maalim Seif, hebu nataka salamu uwanja mzima urindime, wapate salamu waliojifunika mashuka, saizi baridi iongezeke. ACT Wazalendo! Nataka kusema ACT Wazalendo, Zanzibar kwanza, leo na kesho. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi. Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Wete moto moto moto! Wete moto moto moto! Asanteni sana. Sasa nimeridhika.
Jamani, ACT ni chama cha watu, ACT ni chama cha watu, tumekizindua, tumekizindua, tumekizindua. Kisihusudike, kisihusudike na macho ya watu, jamani, le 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 le.
Ndugu mwenyekiti wa chama chetu taifa, ndugu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo mkoa wa kichama Wete, na viongozi wote mliofika hapa, wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Naomba nianze na mimi kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye la asiri ya leo katukutanisha hapa tukiwa hai na wazima, tukiwa na furaha tele, ama sivyo? Leo naamini Mtambwe Nyali alikolala mzee wetu anatabasamu katika kaburi lake. Mwenyezi Mungu alitie nuru kaburi lake, amsamehe makosa yake, amzidishie katika mizani ya mema yake, na amuingize katika pepo ya Firdaus kwa jinsi alivyojitolea kwetu sisi. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe vyote, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ndugu zangu, tumebakisha nusu saa tu kabla ya muda wa kumalizika mkutano, na mimi furaha yangu tumsikilize mwenyekiti. Kwa hivyo muda wangu mimi nitamwachia mwenyekiti. Tulieni, tuna mikutano minne, tutazungumza vya kutosha. La kwanza dogo tulitaka kulisema hapa ili kuliweka sawa. Unajua malenga huwa na midadi yao. Sasa malenga aliyokuja kusomea ushairi hapa kidogo aliteleza kwenye jukwaa hili, akatutangazia mgombea.
Chama chetu hakina mgombea yoyote hadi hivi sasa. Ili taka tuliweke sawa. Chama chetu ni cha kidemokrasia. Ukifika wakati wake, wanachama wenyewe ndio mtakaoamua, na baadaye vikao vya juu vitafanya maamuzi kwa niaba yenu. Hilo naomba tuliweke sawa. La pili, kwa ufupi sana, ndugu zangu, wasia wangu kwa wananchi wa Pemba, na kwa hakika wananchi wa Pemba hamuhitaji kupewa wadhi wowote, kwa sababu walimu wetu wa siasa sisi Zanzibar ni nyinyi watu wa Pemba. Lakini binadamu mara nyingine unatokezea mghafala. Mimi nachotaka kusema kwa wananchi wa Pemba, mnakumbuka baada ya uchaguzi mwaka 2020 yalotokezea katika nchi, lakini pamoja na yote yalotokezea, na Pemba ikashuhudia hilaki kubwa sana, sababu kama kawaida yao wamezoea kuwafanya Wapemba ndio kafara ya dhulma zao. Bado mzee wetu Maalim Seif alizunguka kote Unguja na Pemba, akachukua maoni yetu, tukamwambia twende kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kwa masharti. Au mmesahau jamani? Alipokubali kuingia kwenye serikali kwa niaba yetu, alimkabidhi masharti yale bwa mdogo, na Maalim akazunguka tena kote kabla Mwenyezi Mungu hajachukua roho yake, kuwaomba Wazanzibari turudishe nyoyo zetu, tuijenge upya nchi yetu, akisisitiza umoja na akisisitiza yale ambayo walikubaliana na bwana mdogo. Kwa kauli ile ya Maalim aliokuwa anaheshimika, nyinyi wote hapa mashahidi, ndio nataka kulikumbusha hivi. Bwana mdogo alipokuja Wete baada ya kudhulumu haki za watu, akakaa madarakani kwa kukanyaga damu za watu. Kwa kauli ya Maalim Seif ile, watu waliokuwa wakimheshimu, msikiti ule ule wa Mwitani ambao alikuja kusali wakati wa kampeni akawa hana mtu, akaja baada ya kauli ya Maalim Seif, mnakumbuka umma ambao ulimiminika. Au mmesahau watu wa Wete? Lakini kama si muungwana huwezi kuulipa uungwana. Miaka 4 leo baada ya kazi aliyofanya Maalim Seif, tulichokishuhudia kwa bwana mdogo ni khiana dhidi ya Maalim Seif na wote sisi ambao tulimkabidhi mali yetu Maalim Seif afanye makubaliano yake. Sasa tunamwambia bwana mdogo, ulidhani miaka 5 mingi sana imemalizika, na wewe tunakumaliza mwakani Oktoba 2025. Kama ulidhani utawahadaa Wazanzibari, ukadhani utapita kwenye vibla vya misikiti kutia udhu usokaa mikononi saa zote, tunawaambia Wazanzibari, sisi tulihitimu kwa maalimu wa siasa, hatudanganyiki. Kwa hivyo khiana unaoifanya, mimi naamini nikisimama Wete hapa naisemea Zanzibar yote, Unguja na Pemba, tunakwambia wananchi wa Zanzibar utawaona kwenye kisanduku cha kura Oktoba 2025. Na mimi kauli yangu moja tu kwa Chama cha Mapinduzi, nawaambia Mzigo wenu aliouleta Magufuli unanuka uvundo, njoni mchukue, hatuna haja nao Wazanzibari. Mko tayari wananchi wa Pemba kumrudisha kwao bwa mdogo? Mko tayari? Mtakubali khiana zake dhidi ya mzee wetu? Na nasema badala yake mali Mwenyezi Mungu kamchukua, tutakipeleka chuma cha pua mrithi wa Maalim Seif Othman Masoud Othman akawafundisha namna serikali inavyoongozwa. Mko tayari kumunga mkono Mheshimiwa Othman Masoud? Watu wa Wete mko tayari? Hebu wale ambao watamchagua bwa mdogo, watamchagua bwa mdogo. Sikilizeni, sikilizeni. Wale ambao baada ya khiana zote 2025 watamchagua bwa mdogo wao, hebu kama yupo hapa mkono juu. Yupo? Namuomba kwa uhuru kabisa anyoshe mkono kama yupo. Hayupo eh? Sasa naomba wale ambao wako tayari kumchagua mrithi wa Maalim Seif, vile vile mwana kindakindaki wa Wete Othman Masoud Othman akaiongoze Zanzibar mpya, mkono juu. Mheshimiwa Othman, karibu uzungumze na watu wa Wete.